Bamba na Omar, dakika 90, safari ikianza kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu kwenye show za VPL, karibu kwenye show za Vodacom Premier League 2020-21. Hapa ni Sokoine Mbeya na ni Ihefu Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Alama tatu ndiye mwanamwali ambaye anaangaliwa zaidi. Nani ambaye atakuwa kwenye wakati mzuri wa kunasa alama hizi? Na ambaye alianzisha shambulizi hili kaka kwama naye na hesabu zake, ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kuangalia kwa namna moja ama nyingine. Enoch Jia fanya attempt ya kwenda mwenyewe, Joseph Kinyozi mbele ya mlinda mlango Abu Talib Misheri kutana na maumivu. Ni miongoni mwa washambuliaji wachache ambao wanavaa kitambaa cha unahodha. Fikia hatua hiyo, maana yake soka lako si la kubabaisha. Mkutana na maumivu mlinda mlango Sudi Mlindwa amewacha pembeni Kindamba Omar, cross nzuri sana amekwenda nao Cyprian Kipenye, mlinzi mwingine mgumu upande wa kulia Omar Kindamba, imefika aliko Jafari Salum Kibaya, attempt haikwenda. Jaribio lingine la Mtibwa linaishia njiani licha ya kututumua Jia Enoch, mpira mrefu offside tayari, kibendera dhidi ya Joseph Kinyozi. Uwezo wake, kazi nzuri sana Enoch, na tani ya kwanza amefanikiwa kupita Enoch Jia. Cross chonganishi Hassan Kesi Ramadhan akiwa kwanza, faida imekuwa kwake. Majogoro Hassan Kesi Ramadhan, pungi ndani limekubali kwenda sentimita chache pale alikosimama Omari Kindamba, amejaribu kwenda nao moja kwa moja Omari Jani Jia kiususa pembeni kwa Omari Kindamba, tapping nzuri sana ya cross. Omari Mponda fanya setup. Enoch Jia alikuwa eneo ambalo hakupaswa kuwa Omari Mponda. Enoch Jia alienda tu akaunywa gambani, Ikawa ni sehemu ya assist kwa vile alivyowaza mguu wa kushoto kwenye kibendera, mguu wake wa kushoto ni wa dhahabu mno kwenye mipira namna hii. Nenda nao Isa Rashid, sentimita chache mguu wa kushoto na yeye za cross nzuri sana ndani. Rafael amejaribu, Joseph Kinyozi, na jaribio lingine limekwama kwenye lango lile, bado nao Rafael Godfrey. Sudi Mlindwa amepoteza nafasi. Salum Kihimbwa, Mtibwa Sugar akilielekea kwa nguvu sana lango la Ihefu, ametengeneza nafasi ambayo ameshindwa kuitumia, bado iko Jafari Salum. Ni Mtibwa kwenye ardhi ya Mbeya, uwanja Sokoine. Alama tatu ndizo ambazo anatafuta wakitanguliza mguu. Jafari Salum Kibaya amechagua kuwa mbaya kweli kwenye eneo ambalo anapaswa kuwa mbaya na hatari, eneo la hatari la Ihefu Sports Club, baada ya Salum Kihimbwa kujikunja na mpira ukakataliwa na Kayuni, akaona isiwe shida, kama mguu wa kulia umepata fadhaa, wa kushoto unaweza ukanipa furaha. Nao Juma Nyangi ni mzuri sana kwenye mipira namna hii. Juma wakati huu ameamua kuitia heshima yake Matundu, ambaye anaupiga mpira. Isa Rashid ameanza mpira wa chini kwa Juma Nyangi, kona ikisindikiza maneno ambayo nimetoka kuambia dakika chache kwamba Juma Nyangi ni mpigaji mzuri sana kwenda ukitembea chini chini. Isa Rashid amejaribu tena mpira mwingine, Andrew Kayuni wakati huu anafanya wokovu, lakini tayari Joseph Kinyozi anao Baraka Majogoro, pasi nzuri sana imechezwa ndani, Omari Hamis mpira wake ambao alijaribu kuupiga akiwa, lakini kutana na block. Ima Kichiba moja kwa moja kwenye mikono. Mpira wa mwisho kuchezwa namni dakika 45 za kwanza, mbili nyongeza katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Ihefu Sports Club wameshindwa kufua dafu kwenye dakika hizi 45 za kwanza kuianza ligi kuu. Baadhi ya kasheshe ambalo limefanyika kwenye kipindi hiki cha kwanza, mlinda mlango Andrew Kayuni akiwa kwenye ubora na wakati mzuri, kwa michomo kadha wa kadha ambayo imeendelea kutengenezwa na wachezaji wa Mtibwa. Ilikuwa ni mchezaji ambaye Ingia kwenye kumbukumbu mbalimbali za mchezo huu kwa dakika hizi 45, mlinda mlango akienda kufuta kwa idadi ya michezo mitatu ambayo wote wanacheza. Karibu tena kwenye show za VPL. Karibu hasa kwa aina ya mchezo. Omari Kindamba, pasi nzuri bado iko ndani. Joseph Kinyozi, mashine hajanoa vizuri sana leo Joseph Kinyozi kwenye mpango ambao kichwa cha Abu Twalib Msheri amemwona amepiga kiduku, hasa zaidi anatumia mguu gani? Tengeneza cross nzuri ndani, pishana nao Joseph Kinyozi, sentimita chache. Safari anaifanya Emmanuel Kichiba ndani, Joseph Kinyozi kwani tap-in, mpira mmoja tu ambao angeugusa Joseph Kinyozi, lawama zingekuwa kwa Mshiri, lakini pia nahodha Kindamba. Kichwa eneo la hatari, Omari Mponda amekataliwa nafasi ya kuandika bao na tayari alishatanguliza mpira mbele. Baraka Majogoro kwenda kuzima, anamfahamu vizuri, wote ni wachezaji ambao wamepita Ndanda Sports Club. Angalia alichokifanya Baraka Majogoro. Haraka ameanza na mpira ambao umezimwa njiani, amejaribu kukokota tena cross aliko Salum Kihimbwa ni sawa. Hilika bado nao kwenye eneo la hatari, Hilika kiutenga aliko Baraka Majogoro amenyosha mpira na basi usiende. Enoch Jia, Paul Materazzi ndiye ambaye ameingia upande wa kushoto, ndio ambaye amekuwa ikitumika, na moja kwa moja mpira unakwenda sehemu ambayo ni karibu na mlinda mlango Andrew Kayuni, pasi na kuguswa mtu yeyote, akiwa mwisho Salum Kihimbwa, yeye ndo ambaye pengine angeukuta. Omari Hamis ni yeye chongonisha aliko Paul Materazzi, offside. Amesimama Paul Materazzi, ni offside. Jaribio lingine ambalo limekwama. Omari Mponda na nafasi kwa Ihefu. Mponda Omari kwa Msheri ametoa sifa la kwanza la Ihefu, tachi ya kwanza pengine kwa Omari Mponda. Sina hakika na kile ambacho alipaswa kukifanya. Anao Salum Kihimbwa. Jaribio la Salum Kihimbwa limekuwa zuri sana kwa Emmanuel Kichiba. Cross imekwenda ndani, pishana nao Juma Nyangi alishafanikiwa kwenye mpira wa kwanza. Pasi ya ndani Ahmada Hilika, Harun Chanongo yuko kwenye box. Chanongo nazi zinatosaji ambaye ni mzoefu kama Haruna Chanongo kwenye eneo lile, bila shaka ulitegemea mpira uende tofauti. Miguuni ya Joseph Kinyozi analazimisha njia yake ndani. Oh! Imekula posti bado Paul Materazzi. Oh! Ni mara ya pili Paul Materazzi tena Joseph Kinyozi. Haukudhani kama ni mpira ambao unaweza kugonga mtambaa pa Ihefu kuandika goli. Angalia hii nafasi ambayo ilitengenezwa, akabaki yeye na nyavu, kakosa maelewano baina yake yeye na Omari Mponda, wote walikuwa wakiwania mpira mmoja. Ni swala la maelekezo tu pale, pengine habari zingekuwa nzuri hivi sasa kwa Ihefu. Hao ndo wamiliki wenyewe wa Ihefu wakiwa juu, ni jambo ambalo linawezekana. Mabadiliko yanafanyika, wengi watakuwa wakipili mpira wa adhabu. Omari Mponda au Kindamba, Omari anaangukia ndani aliko Omari Mponda. Wamepata hadaa ulinzi wa Mtibwa, wasijui alifika wakati gani eneo lile Omari Mponda.
Hizo mpira wa nguvu ndani wa Mario. Msheri ni kama anajua kusoma alama za nyakati za Omari Mponda. Hakuna shaka amefanya kazi nzuri sana. No look header ya Omari Mponda. Kona. Kwa namna nyingine tuone kama anaweza kubadilisha. Msheri bado ameendelea kuwa ni mwiba mchungu kwa Ihefu Sports Club. Nafasi miongoni mwa nafasi adim. Omari Kindamba aliko Joseph Kinyozi ndiko ambako mpira umetua, pasi na mafanikio yote. Imekosekana maelewano baina yake na Omari Hamis. Toa maelekezo kwa mwamuzi baina imebidi alisogelea bench la Mtibwa akiteta jambo na Zuberi Katwila na Vincent Barnabas. Kadi ya njano kwa Vincent Barnabas, kocha msaidizi wa dakika chache za kuendelea kulinda himaya yake. Omari Mponda mara nyingine tena, hiki ni kichwa cha tatu cha hatari ambacho anakipiga kati ya wachezaji watatu wa Ihefu. Kazi nzuri sana Boban na Salum Kihimbwa amekataa Andrew Kayuni. Super save Paul Materazzi na kazi ambayo wanaonyeshana wawili hawa. Baraka Majogoro aupiga kwa Ihefu kuandika goli. Angalia hii nafasi ambayo ilitengenezwa, akabaki yeye na nyavu, kakosa maelewano baina yake yeye na Omari Mponda, wote walikuwa wakiwania mpira mmoja. Ni swala la maelekezo tu pale, pengine habari zingekuwa nzuri hivi sasa kwa Ihefu. Nongo na Isa Rashid. Ni kipenga cha mwamuzi wa mchezo kuashiria ushindi wa kwanza wa Mtibwa Sugar kwa msimu huu baada ya michezo mitatu wakicheza kwenye viwanja mbalimbali. Wa kwanza wameupata ugenini leo dhidi ya Ihefu Sports Club. Alifanya jaribio kadha wa kadha Salum Kihimbwa na bado yasizae matunda, lakini hili ni jaribio la hatari zaidi kwa mchezo likitengenezwa na Ihefu. Kukosa mawasiliano.